Leo tuko katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango ule wa 5. Mlango wa 5 wa Wakorinto wa kwanza, kama tulivyosema Wakorinto wa kwanza ina jumla ya milango 16. Leo tuko kwenye mlango wa 5 na mlango wa 5 ni mwendelezo kama tulivyosema, ni mwendelezo wa mlango wa 4 ulikoishia, na ni uko katika kitu kinaitwa context ya kitabu kizima cha Wakorinto wa kwanza. Na uko katika context ya Biblia nzima. Ni kitabu kinachokemea makanisa au kanisa kwa kwenye Biblia hapa ni kanisa la Korinto. Tulisema Korinto ni sehemu ya nchi ya Ugiriki, sehemu ya kusini ya Ugiriki. Kwa hiyo ni kitabu kinachokemea kanisa lenye mambo mengi ya kimwilini mwilini. Ni kitabu kama ilivyo Biblia nzima muhimu sana kwa kanisa la sasa kwa mfano. Kwa sababu kule nyuma unakumbuka kwenye mlango wa kwanza tu tunarudi nyuma tukusudi tupate context nzima au tupate muktadha mzima. Unakumbuka mlango wa kwanza Paulo alianza kwa utangulizi wa jumla jumla, akamsema Sostenes na nini waliokutana wakaandika kitabu pamoja kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, lakini akamaliza akiwa anaonyesha watu wanaotaka kuishi kwa namna mbili ambazo ndio dunia ya leo iko na makanisa yapo hivyo. Wanataka kuishi kwa hekima yao wenyewe, manake wasome sayansi zao, wapange mipango yao, wajue kila kitu kwa akili zao bila Mungu. Hekima ya dunia. Na akasema hao ni watu wenye asili kama ya Wayunani. Wayunani ndio Wagiriki, ndio Wakorinto wenyewe hao. Lakini hapa naongea na kanisa, Wayunani walikuwa ni watu wa dunia. Nchi kama nchi. Na watu wengine wote waliokuwa wanafuata hekima au ustaarabu wa Kiyunani. Na akawa anaongelea kwenye mlango wa kwanza upande wa pili wa watu wanaotaka ishara, Wayahudi. Akasema sasa hawa wanatafuta ishara, wanataka waishi kwa ishara. Njoni nitakuombea, utapona, ishara ishara ishara. Huku akawa anaongelea sasa mbali na ishara, anaongelea hekima, hekima ya dunia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinasumbua kanisa la leo sana. Leo hii makanisani watu wanasumbuliwa na ishara na miujiza. Leo hii kanisani watu wanasumbuliwa na hekima ya dunia. Anataka aende kuhubiri kwa kutumia philosophy. Tuliliona katika somo lililopita la Jumapili, katika mahubiri tuliona kwenye Wakolosai, anasema mtu asiwadanganye kwa kutumia philosophy, mafundisho yaliyotengenezwa na wanadamu. Leo hii watu wanataka kutumia saikolojia. Natumia saikolojia kuhubiri vijana. Mungu, mlango wa pili ndo Paulo akasema sasa mimi nilipokuja kwenu. Mlango wa kwanza alimalizia kwa kuwakumbusha kwamba wakati ana injili na wakuta, Mungu anawachagua waokolewe, waisikie sauti ya Mungu. Hawakuwakuta katika hali ya neema sana kwamba alienda katafuta wasomi, akaenda katafuta watu matajiri matajiri. Leo makanisa yanalenga matajiri. Makanisa yanalenga usomi, yanalenga vitu vya juu juu. Lakini anasema ninyi mlipoitwa mlikuwa watu wa chini, mlikuwa kama akina Petro, mlikuwa wavuvi wavuvi, lakini Mungu akawainua akawafikisha hapo mlipo. Na sio kwamba aliwainua katika utajiri wa mwili, hapana, aliwapa wokovu na matumaini ya mbinguni. Mlango wa pili akasema mimi mwenyewe nilipokuja sikuleta hizo hekima. Nisikutaka hekima, imani yenu ijengwe juu ya saikolojia na philosophy, ya mambo ya eschatology, sijui ya hermeneutics, tunaenda kufundishwa uchungaji na vitu. Anasema hivyo vyote ni sikuja nilikuwa navijua, alikuwa anavijua. Anasema niliviweka pembeni. Leo hii ndicho makanisa yanachotafuta. Mchungaji fulani PhD kaipatia nani? Kaipatia Mlandizi. PhD ya Mlandizi. Kaipatia sijui kwenye mitandao fulani. Sawa. Hata kama angekuwa ameipatia Harvard, sio PhD. Mungu hahubiri kwa PhD. Walikuwa na ma PhD, madokta sijui wa nini wa sheria, ni mafarisayo ndo anasema hakuna aliyemwamini hata mmoja katika wao. Au kama wapo ni wachache mno. Anasema mlango wa tatu mnakumbuka Paulo Alikuwa aliongelea mambo ya hekima ya dunia, akasema hekima ya dunia kwa Mungu ni upuuzi. Anasema yeyote anayetaka kuonekana mwenye hekima mbele ya Mungu na awe mpumbavu. Mlango wa 3 19 na 18 na 19. Na nyuma alikuwa ameongelea mambo ya husuda. Akasema sasa kwenu kuna husuda. Wengine wanaonea kijito wengine hawana ukishaona mtu mmoja anatafuta kuwa mkubwa kuliko mwingine, ujue tayari hawa watu bado wako mwilini. Kwa hiyo sitaihubiri yote, nirudi nilikuwa najaribu kuonyesha muktadha wa kitabu ili kusudi tukielewe. Na miongoni mwa vitu vinavyofanya watu wapotee katika neno la Mungu ni kusoma neno nje ya makusudi mazima ya ile sura, nje ya makusudi mazima ya Biblia kwa ujumla au kitabu chote. Biblia yote inaongea kitu kimoja. Watu wengi wanaamini, wengi tu. Labda yamkini labda ninyi mlioko hapa. Lakini wengi wanaamini kwamba Biblia inapingana. Wanasema it is contradicting itself. Huku inasema hivi, huku inasema hivi. Ni kwa sababu hawaelewi. Ukichukua sheria zilizoandikwa katika katiba ya nchi, unaweza ukafikiri zinapingana. Lakini zote zinaongea kitu hiki na hizo zimetengenezwa na wanadamu. Je, si zaidi sasa sana za Mungu? Za Mungu ndo unaweza kukuta vitu vimepingana. Ikalazimika kwenda kwenye jopo labda la majaji au nini kujaribu kuleta makubaliano katika kile kipengele. Lakini kwa Mungu Biblia yote inaongea kitu kimoja. Biblia yote inakemea unywaji wa pombe wa kiwango chochote kile kwa mtu anayemcha Mungu. Ila mtu akitaka kupotea akanywe pombe yake akapotea. Biblia inaturuhusu tunywe pombe, lakini tunywe kidogo. Ukamuuliza Biblia imesema tunywe kidogo kiasi gani? Haijawahi kusema. Kwa hiyo ni uongo. Biblia. Kwa hiyo kukosa kitu inaitwa muktadha au context. Kwa hiyo tunarudi nyuma. Mlango wa 4 tushasema kabisa simu ziwe zinazimwa na ziwe zinatolewa sauti. Mlango wa 4 tuliona kwamba aliongelea sana, alirudi kwa upande wa maisha ya Mkristo wa kawaida, Mkristo mzuri. Na sana zaidi akiongelea mtu anayefanya kazi ya huduma, ya uchungaji, ya uinjilisti, mtu mtumishi wa Mungu katika kazi ya utumishi kama wa kanisa, utume, uinjilisti, uchungaji, kazi kama hizo zilizotengwa. Akasema hawa watu kwanza wasilinganishwe, usimlinganishe huyu na huyu. Walinganishe na neno la Mungu. Mtu mwingine anasema napenda kwenda kwenye kanisa fulani, ile kanisa lina watu 300. Lakini wingi wa watu sio kigezo. Mungu anasikika pale, kuna sauti ya Mungu inaongelewa. Na watu wengi wanapenda kwenda sehemu ambapo Mungu haongei. Ndiyo sio? Ndiyo sio? Watu wengi wanapenda kwenda ambapo ananena mwanadamu. Sema njia inaenda kwenye upotovu, na upotevu ni kazi ya mwanadamu. Kazi ya Mungu, Biblia inasema yeyote anifuataye mimi hata enda katika giza kamwe. Hatapotea kamwe, Biblia inasema. Sasa mlango wa 5 anaenda moja kwa moja sasa katika hapa alikuwa anaongelea dhambi kama za husuda, dhambi za kutaka mambo ya mwilini yawe ndio yaongoze imani zetu, ya kujenga kanisa juu ya msingi wa hekima ya dunia na nini. Sasa anaenda katika dhambi specific, dhambi maalum, anaongelea dhambi ya uzinzi kanisani. Sio hiyo tu, ataongelea vitu vingine na madhambi mengine ambayo hayatakiwi kuonekana kanisani. Twende kwenye mlango wa 5 moja kwa moja. Anasema mstari ule wa kwanza anasema yakini habari imeenea kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna isiyo kuwako hata katika mataifa, kwamba mtu awe na mke wa baba. Ni maneno machungu sana kuyaongea, lakini yako kwenye Biblia. Hii kitu hatuwezi kuisoma kwa sababu kidogo ni aibu. Mungu anasema siku ya mwisho watu wataaibika sana. Anasema siri zote za mwanadamu alizozifanya kwenye giza zitaletwa hadharani. Ni vizuri ziletwe hadharani tukiwa bado hatujasimama katika hukumu. Of course, mtu anayemwamini Yesu Kristo hatasimama katika hukumu. Mungu anasema, Biblia inasema dhambi zake zote amezitupa nyuma zake Na sehemu nyingine anasema sitazikumbuka kamwe. Lakini huu ulimwengu huu wa sasa usiomcha Mungu ambao utakuja kusimama mbele ya hukumu ya kiti cha cheupe cha Mungu, haya mambo yote yataletwa hadharani. Hiki kinachotoa aibu. Sasa hivi watu wanaogopa kusoma mistari kama hii eti ni aibu. Kitu kikishaingizwa katika Biblia sio aibu. Maneno ya Mungu, Biblia inasema all the words of the Lord are pure words. Maneno yote ya Mungu ni maneno safi. Kwa hiyo anasema ndani ya kanisa hakuna matendo ya zinaa ambayo hayamo hata katika watu wa dunia. Anatumia neno mataifa, tena hapa akatumia capital letter ya mataifa kwa herufi kubwa. Hapana, hakuwa na maana ya mataifa kwa maana ya herufi kubwa. Alikuwa anamaanisha watu wa duniani. Watu wasiomcha Mungu, watu ambao hawana sheria ya Mungu, hawana neno la Mungu, lakini wana ile hofu ya kibinadamu tu ya kawaida. Anasema hizo dhambi ziko kwenye makanisa, lakini hata maduniani huko hazipo. Andiko hili kwanza tuangalie, anasema, hebu angalia, anasema yakini habari imeenea ya kuwa kwenu kuna zinaa. Kuna hao watu, hili kanisa habari zake zinajulikana hata duniani. Sasa hebu tujiulize, kanisa ni sehemu ya kumcha, ya kumwabudu Mungu, sehemu ya kumtukuza Mungu, sehemu ya kumsikiza Mungu. Lakini watu wa duniani huko wanajua kule kanisani ndio kuna zinaa, habari imeenea. Yani sehemu ambapo ulitegemea kuwe kuna nuru ndipo kuna giza. Leo hii ndiyo kanisa lilivyo la leo. Hebu tuulize, matendo yanayo viashiria vya uzinzi na uasherati ambavyo ni uvaaji wa kikahaba, ni magonjwa kama ukimwi, ni viashiria vya uzinzi na uasherati, viko kanisani au haviko kanisani? Viko kanisani. Leo hii ukimwona binti aliyevaa kama kahaba, nguo mbaya, mavazi mabaya, nusu uchi au wakati mwingine ni uchi, kifua kiko wazi, kuna matobo huku, anavaa nguo imefika juu afu kuna matobo mgongoni, mipasuo imepanda mpaka huku, vikaptura vitu gani, una uwezo ukajua kwamba kwa vyote vile huyu ni Mkristo. Utakachokijua, unaweza usijue dhehebu lake moja kwa moja, lakini chochote cha kwanza utajua kwamba huyu yamkini sio Muislamu. Habari imeenea duniani kwamba walokole mikoa yenye walokole wengi ndio yenye ukimwi mwingi. Habari imeenea kwamba Mbeya inaongoza na Iringa na Kagera na sehemu ambapo kuna Ukristo mwingi, habari imeenea kwamba ndipo kwenye ukimwi mwingi. Ndicho Biblia inachosema. Sasa huku mbele atakuja kusema, tutafika huko. Anasema ninyi la ajabu sasa mpo tu mmetulia, wala hamuombolezi, wala hamjitakasi mkamtenga huyo mtu mkaanza kufanya Yosia. Tutakuja kuona Yosia au mfalme Yosia, mfalme anapatikana katika vitabu vya Nyakati wa Pili na anapatikana pia katika wafalme wa pili mwishoni pale. Na akina Hezekia walipokwenda wakakuta kanisa la Mungu, taifa la Mungu limechafuka, walianza kufanya katika kuona kwamba walikuwa wanaondoa mashoga, wanafanya nini, wanajitakasa kuondoa lile jina chafu. Lakini leo hii sikiliza, naomba tuelewane kabisa. Leo hii makanisa badala ya kuomboleza kwamba hivi vitu vimeingia makanisa. Leo hii unasikia sijui kuna askofu shoga, ndiyo sio? Alikuwa wa kwanza nianza kumsikia kwa mara ya kwanza wakati hata sijui maana yake. Nilikuwa namsikia askofu mmoja wa kanisa la ilikuwa ni la Anglikana kama sio au KKT.
Anglikana.
Akijulikana kama Jean Robinson, ndio eti ni shoga. Na makanisa. Sasa makanisa leo hii, na litakuwa ndo somo la pili kabisa. Leo somo la leo lote litakuwa ni habari za ushoga. Ni picha mfano tu, ni mfano ni ushoga lakini na uzinzi. Leo hii makanisa badala ya kuomboleza, badala ya kuchukua hatua, yanachofanya sasa badala yake ni kama kujisifia kwamba angalia jinsi tunawajali mashoga, tunawakaribisha, na akifika mle hawamhubiri kubadilika.
Na by the way, naomba tuelewane na tulisema kwa masomo. Ushoga ni zile dhambi zisizosamehewa. Tutakuja kuona. Ushoga ni zile dhambi zisizosamehewa. Ushoga ni zile dhambi zisizosamehewa. Kwa hiyo tutaona. Lakini leo makanisa yanajisifia na kujisifia ni kwa namna gani? Kuna namna mbili za kujisifia. Ama kwa kutamka ama kwa kutulia tu wasiseme chochote. Wakatulia tu. Ama kwa kutamka ama kwa kutulia. Makanisa yanajisifia. Turudi katika maandiko. Mstari wa pili anasema hivi, baada ya kuwashutumu kwamba kuna matendo machafu ya uzinzi na uasherati ndani ya kanisa ambao haumo hata katika mataifa. Na tumeona katika ulimwengu, katika makanisa sasa hivi hali iko kama hivyo. Anasema mstari wa pili anasema nanyi mwajivuna wala hamukusikitika ili kwamba aondolewe miongoni mwenu huyo aliyetenda jambo hili. Leo hii utasikia kuna kitu kinaitwa haki za mashoga makanisani. Huyu Paulo anawaambia ninyi mlitakiwa kwanza muanze kusikitika, muanze kuomboleza, halafu mumuondoe katikati yenu. Huku mbele atakuja kueleza maana ya kumuondoa. Maana ya kumuondoa ana maana mbili. Anasema kitu cha kwanza, ametenda dhambi. Kila dhambi tunayoitenda katika mwili Mungu anaipiga. Mungu anaweza kaipiga kwa namna nyingi. Anaweza kaipiga kwa kumnyima kama ni dhambi ndogo. Anaweza akaipiga kwa kumnyima mtu baraka. Lakini kuna dhambi kubwa Mungu mpaka anaweza akaua mtu. Ila na naomba tunarudi nyuma kabisa tukumbuke. Mtu akishamwamini Yesu Kristo, dhambi zake zote, hata hizo anazopigwa nazo, zinafunikwa. Ndio anasema sasa mbona sijaelewa? Amepigwa kwa ajili ya dhambi. Mungu ana mwanadamu ana nafsi mbili, ana sehemu mbili, nafsi ya mwanadamu na sehemu mbili kubwa. Ina roho, ina na mwili. Roho inapozaliwa mara ya pili kwa kulikiri na kuliamini jina la Yesu Kristo, inasamehewa milele na milele dhambi ilizotenda nyuma na zitakazotenda baadaye. Biblia iko wazi. Safi. Yaani huyo mtu hawezi akaenda jehanamu akahukumiwa, hata simama katika kiti cha hukumu cha Mungu. Ila huyo mtu anakuwa ameitwa mtoto wa Mungu. Anaitwa mtoto wa Mungu. Sasa ukisha kuwa na mtoto, na tulishasema mara nyingi. Mtu labda una watoto wawili. Una mtoto wa jirani yako, yuko labda anacheza na mwanao. Au una watoto wa watu wengine na wa kwako. Yule mtoto anapofanya makosa makubwa, yupi utamkasirikia? Yule wa kwa jirani au yule wa kwako? Wa kwako. Penye makosa uje uone mtu mwingine anaweza kumuona hata mtoto wa jirani, especially hapa mjini. Hata akimuona yuko anafanya vitu visivyo kawaida, anamwacha, haimhusu. Sio vizuri pase, lakini inaeleweka ni tofauti na mtoto wako mwenyewe. Mungu anapoona mtu aliyeliamini jina la Yesu Kristo akazaliwa mara ya pili kwa utu mpya wa ndani, dhambi ndogo kwa Mungu, huyo mtu kwa Mungu inakuwa ni big deal. Anashughulika nayo. Ndio sababu hao wanaitwa walokole wanapofanya mauzinzi yao wanapigwa, wanaliwa na ukimwi kuliko dunia. Na ndio sababu baraka za Mungu zinanyauka. Kwa sababu watu wanaenda na wengine wanakuta hajazaliwa kwa Mungu, lakini kwa sababu ameisikia sauti ya Mungu, anajua sheria ya Mungu, Mungu anampa status kama ya mtu aliyeokolewa, anamtreat hivyo, lakini kimsingi hajaokolewa kwa sababu alisikia sauti ya Mungu akaamua akaacha kufanya maamuzi. Kwa hiyo tufike sehemu fulani, unajua mambo ya Mungu wala sio magumu kuelewa. Hapana, mambo ya Mungu ni marahisi. Na kuhakikishia tukikutana hapa kwa jinsi tunavyojifunza neno la Mungu, miezi 6 peke yake inatosha kuijua sauti ya Mungu. Kinachobaki tunakuwa tunafanya tunajikamilisha zaidi kila kukicha. Lakini ile sauti kuu ya Mungu. Leo hii watu hawajui tofauti ya wokovu na vitu vinavyo baraka za mwilini.
Wokovu unapatikana kwa jinsi ya kumwamini Yesu Kristo peke yake bila kuamini kitu kingine. Naamini Kristo lakini pia naamini kunena kwa lugha. Hapana. Wokovu ni Yesu Kristo peke yake. Ni kuupokea wokovu aliotoa bure. Anasema nami nawapa uzima wa milele. Anasema yeye akafanywa kuwa mwokozi wa ulimwengu wote, lakini watu wengi wanaona wanapotea. Sasa baraka zinakujaje? Baraka zinakuja. Baraka ni vitu kama kulindwa dhidi ya magonjwa, kulindwa dhidi kufanya kila unachokifanya kikafanikiwa. Anasema heri mtu asiyeenenda katika njia za wasio haki, kwa maana atafananishwa na mtu uliopandwa kando kando ya kijito ambao unazaa matunda yake majira yote, na kila analolitenda litafanikiwa. Hiyo ni Zaburi ya kwanza. Hajasema heri mtu aliyeokoka. Okoka uache dhambi, Mungu akubariki. Hapana. Ukiokoka kinachozaliwa ni roho na ni jambo jema kabisa, ndio kazi ya kwanza kabisa ya ndio kitu pekee mtu anaweza kukipata kikubwa kuliko vitu vingine vyote. Ni kikubwa kuliko degree, ni kubwa kuliko hata kupata mke, kuliko kupata mume, kuliko watoto. Leo wewe njoni kanisani tuwaombee mpate wachumba. Sawa, lakini kitu cha kwanza waokoe na hukumu ya jehanamu. Na ni kitu rahisi sana. Ni kitu unachoweza kukipata ndani ya dakika 5. Anasema yeyote aisikia neno langu na kumwamini yeye anipeleka yuna uzima wa milele. Ni kitu rahisi sana na ni huruma ya Mungu na ni Mungu ni upendo. Anasema hakuna mwenye upendo mkuu kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ndio upendo mkuu. Mungu anatupenda. Hivyo ametubariki, ametupa maduka, ametupa vitu vizuri. Hapana, Mungu anasema upendo mkuu ni ule wa kuwafia ili kusudi haki yenu ipatikane kwa jinsi tu ya kuamini. Kitu ambacho hufanyi kazi, hulipi pesa, hufanyi nini, ni kitu tu kimoja tu, ni kumwamini Yesu Kristo. Na ukiona hujaweza kumwamini Yesu Kristo, ujue kitu ya kwanza hujahubiriwa. Kazi yako kubwa, tulia. Anasema yote atakayesikia sauti yangu. Jitahidi tumsikilize sauti ya Mungu. Kwa hiyo nimetoka kidogo nje kujaribu kuleta picha halisi ya somo, lakini turudi pale kwenye mlango wa 5 wa Korinto wa kwanza. Anasema kwa mfano, anasema hii zinaa ilikuwa ni ya mtu, ametoa mfano, naamini hakuwa mtu mmoja, walikuwa ni watu wengi. Maana kanisa mtu mmoja hatoshi kulichafua kanisa. Lakini tutakuja kuona mbele anasema huyo mtu muondoe mapema asije akawa chachu. Anasema ni kama ukiona kuna nyanya moja katikati ya nyanya imeanza kuoza. Ukitaka kufanya kosa iache mle. Alafu njoo kesho yake. Hata kama ziko kwenye friji utakuta tayari zimeanza kuoza nyanya. Anasema sasa hiyo ni chachu. Chachu ya uchafu, ni wadudu, ni bakteria, ni fungus. Watolewe, uwatenge. Leo hii makanisa hayafanyi kazi ya kutenga makosa, na ameyataja sio kila kosa. Wanadamu, mimi mwenyewe hapa niko ni mwenye makosa, mwenye madhambi. Je, najisifia? Hapana. Paulo anasema mimi sijafika bado, sijawa mkamilifu bado mimi. Kila siku anasema ninafanya na upiga mwendo, nafanya bidii ili kusudi niweze kumfikia kimo cha Kristo asiyekuwa na dhambi. Tutakapofika mbinguni, tutakapoondolewa katika hii miili inayoharibika, tutakuwa kama malaika, tutakuwa kama Mungu, kwa maana kwamba tutakuwa hatutendi dhambi. Dhambi inatokana na huu mwili. Anasema damu na nyama havita urithi ufalme wa mbinguni. Sasa unapokuwa bado uko katika mwili, lakini kuna dhambi ambazo kwanza dhambi zote sio sawa, tulishasema. Na tuliona katika Yohana wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 17 na 16 17. Dhambi zote sema kuna dhambi za mauti, kuna dhambi za hizo mauti. Hapa tukisema kwamba wadhambi wasije kanisani, hapa hatuwezi kuruhusu mtu ambaye ni jambazi anateka watu, anaua, anakata watu vichwa, analeta na sadaka, akaja akasali humu. Tunaweza kufanya, tunaweza kumpokea kwa lengo la kumuosha na kumtakasa. Lakini akishindikana, maana tunaona hapa anasema na wanyang'anyi wasikae katikati yenu. Akishindikana tutamuondoa. Anasema mnamtolea huyo mtu kwa shetani ili kusudi mwili wake upigwe lakini roho yake iokolewe. Unaona kwamba dhambi kubwa hizi Sio za kumfanya mtu atupwe katika jehanamu. Huyu mtu alishaokoka. Hem, tusome ule mstari wa 5, alafu tarudi nyuma kidogo. Wa 4 anasema katika jina la Bwana, mstari wa 4. Nasoma Wakorintho wa kwanza 5 hiyo. Katika jina la Bwana Yesu wetu Yesu, ninyi mkiwa mmekusanyika pamoja na roho yangu, pamoja na uweza wa Bwana wetu Yesu, kumtolea shetani mtu huyo ili mwili uadhibiwe. Lakini hapa kwenye King James kuna neno lakini roho yake iokolewe katika siku ya Bwana wetu Yesu Kristo. Huyu mtu anatenda madhambi makubwa sana. Huyu mtu alikuwa anafanya uasherati sio kwa kawaida. Na by the way naomba tofautisho, kuna uasherati na uzinzi. Huyu kimsingi alikuwa anafanya uzinzi. Kuna yale matendo yanapokusanyika mtu mmoja, yanapohusisha mtu mmoja tu katika wale wawili ambaye ni mwanandoa, tayari sio uasherati na kwa uzinzi. Yetu. Lakini tutakuja kuisema kama hubiri la kujitegemea. Lakini huyu alikuwa anatenda matendo hayo. Anasema huyo mtu mumtenge mbele tu, anasema mstari ule wa mbele kidogo anasema mstari wa 13 anasema hivi, sikiliza. Mstari wa 10 sura ya leo hiyo. Wakorintho wa kwanza 5 anasema 13. Lakini hao walio nje Mungu atawahukumu. Ninyi muondoeni yule mbaya miongoni mwenu. Tengeni. Ukishamtenga unamuondoa katika ule ulinzi. Unajua kanisa kama hivi tulivyokusanyika, kanisa ni kama kundi la wanyama porini. Nani alisha kuona vile vipindi vya wanyama porini? Ukikuta kwa mfano labda hata kama ni tembo au ni nyati au ni hata pundamilia, wanapokuwa wako wengi wako pamoja, wanakuwa na ulinzi wa pamoja. Ila akitokea mmoja akajitenga, ametolewa, kwa mfano wakasema huyu tumemtenga, hata kama ni nyati likubwa kiasi gani, akalitenga liko pale, lazima litaliwa na simba. Biblia inasema katika Petro wa kwanza 5:8 anasema hivi, Shetani ni kama simba aungurumaye akitafuta mtu wa kumrarua rarua. Sasa akimpata ametengwa, yuko nje ya kanisa, yuko nje ya ulinzi wa maombi, yuko nje ya mahubiri, anasema ule mwili wake utapigwa. Sasa hili kanisa inaonekana halina huruma, halina rehema. Neno la Mungu ndio linasema hivyo. Anasema kuliko huyo mtu kubaki katikati yenu akawa kama nyanya mbaya ambaye imeoza itaziozesha nyingine, ni vizuri atengwe. Akishatengwa akae nje. Akishakaa nje maana yake ndio yuko kwa shetani sasa. Kwa picha nyingine ni kwamba ukiwa nje ya kanisa la mahubiri ya kweli unakuwa uko kwenye uwanja wa shetani. Yaani anapita tu pale anakuchapa chapa hapa na pale, yaani anashughulika nawe kila wakati. Kwa hiyo tukitaka ulinzi pia na usalama, wakati mwingine ni vizuri sio wakati mwingi tukusanyike. Biblia inasema msiache kukusanyika. Waebrania 13 mlango wa 8. Nasema mlango wa 8 wa Waebrania, mlango wa 13 mstari wa 8. Nasema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Mungu anasema tunapokuwa kwenye kusanyiko. Na ni rahisi sana. Hata methali ya Kiswahili inasema umoja ni nguvu, utengano. Mtu akishatengwa akawekwa mbali amekuwa dhaifu. Anasema maana yake huyo mnakuwa mmemtoa kwa. Na wala hamhitaji kumwambia kwamba jamani shetani huyu tumemtenga. Nyie mkishamtoa ndani ya kanisa, huko shetani anajua kwamba huyu sasa ameshaletwa kwenye himaya yangu. Na shetani ana shetani ni chombo cha Mungu. Mara nyingi shetani ametumika na Mungu kwa makusudi yake. Shetani alitumiwa na Mungu kuinua imani ya Ayubu na baraka za Ayubu. Ila shetani alivyokuwa mtukutu, alikuwa anataka wakati mwingine kama kuzidi mipaka aliyopewa. Mungu anasema hapana. Wewe nilichokwambia usiguse afya yake. Shetani akaenda akafanya, baadaye akasema hapana, kwa sababu afya bado nzima. Akasema okay, nakuruhusu usimue lakini afya unaweza kuigusa lakini. Yaani akawa anamtoa katika jaribu moja mpaka nyingine. Biblia inasema, Daudi anasema ni vizuri kwamba nilijaribiwa ili kusudi niweze kuzijifunza njia za Mungu. Wakati mwingine majaribu yanatu na kushuhudia. Unapopitia katika majaribu usianze kulalamika lalamika sana. Hapana.
Kuna majaribu ya aina mbili. Kuna majaribu ya kimungu. Lengo lake ni kutuinua. Sio kuna majaribu ya kimungu, kuna majaribu ya shetani. Kwa mfano kama yale majaribu shetani anayomletea kama kwamba badilisha mkate huu, amini jiwe hili liwe mkate. Yaani ni majaribu ya mashetani. Majaribu ya kutamani kitu. Lakini yanakuja majaribu kwa mfano. Nitoe mfano. Una jukumu la una majaribu ya kulea watoto na hata wasio wa kwako. Mtu akakuletea watoto akasema naomba unisaidie kulea. Na baada ya kuona kwamba ni mtu wa Mungu labda unajikuta ni jaribu kwa sababu una mzigo, unabeba mzigo wa kimungu. Sio kwamba uone majaribu, uone mtu yuko uchi ametembea mipasuo ukasema kwamba niko kwenye majaribu ya kimungu. Hapana. Yale ni ya shetani. Na kwa ninyi vijana na sisi wanaume wote, hata mzee wa kiume mwenye mvi zake. Na kushaurini na nitakuja kulihubiri kama somo la kujitegemea. Na hata kwa wanawake usishangae linawahusu. Ukimwona mtu aliyejivalisha ndivyo sivyo, mavazi yasiyo ya sitaha, mavazi ya kikahaba, usiwe mwepesi wa kufuatiliza kwa macho. Kwa sababu mara nyingi yule mtu anaweza akawa yuko upande wa mbele. Kuna nyuzi nyingine 360 za kuzunguka mpaka huku. Unaweza ukachagua ukaangalia huku. Mimi hiki kitu kimenisaidia na nimekisoma kwenye Biblia Zaburi ya 103. Anasema sitaweka kitu kichafu mbele ya macho yangu. Nitafundisha kama somo siku fulani. Namna ya kuyalinda macho yetu. Unaweza kuyalinda macho. Ndiyo sio? Unaweza. Sio lazima. Kwani mtu kwa mfano, mimi kwa mfano siku moja nitoe mfano mdogo tu nilikuwa nilienda kununua ni juzi juzi tu nilienda kununua chakula sehemu. Sasa wakati nilikuwa nasubiria nihudumiwe, nilikuwa take away. Nikakuta kuna watu wawili wako wanakunywa pombe zao sehemu na wako katika hali ambayo kwa kweli sio nzuri sana. Kulikuwa kuna kiti pembeni ambapo niweza kukaa nikawaangalia. Nilichofanya nichukua kile kiti nikaenda nikakaa pembeni, nilikuwa na simu na vitu nasoma. Nasubiri huduma inaendelea. Nilikuwa nimekaa tu pembeni, wao wako huku wanaendelea na shughuli zao. Sasa huyu inaonekana ameanza kujifanya mtakatifu na tunafundishana namna. Na mimi ukiwa na njia nyingine nifundishe. Tunafundishana namna ya kushinda uovu. Kwa hiyo ukiona mtu aliyevaa vibaya, wakati mwingine unaweza kuona tembea naye yuko mbele yako, wengine anapunguza speed kusudi atembee nyuma yake. Ndiyo sio? Unachokifanya ongeza kasi mpite abaki nyuma yako. Kwa hiyo pia inategemea kitu kinaitwa exposure, ni kiwango gani umechukua muda gani katika taswira. Haijengeki mara moja. Uwezo ukapiga hivi alafu taswira kama ishajenga. Hapana, taswira inajengeka baada ya mawazo. Anasema tamaa ikichukua mimba inazaa dhambi. Lazima ipate muda, mimba haizaliwi hapo hapo, lazima ikue. Sasa unaporuhusu macho yako akae pale muda mrefu, ndivyo mimba ya uovu inavyotengenezwa, na dhambi ikishachukua mimba inazaa mauti. Kwa hiyo tujitahidi kidogo eneo hilo. Na tutakuja kulihubiri kwa vijana, lakini pia kama somo la kujitegemea. Lakini wakati mwingine vizuri tupate sehemu ya mahubiri kabla ya muda wake. So shetani hasubiri eti. Unaweza kusema nitalifundisha mwakani, lakini shetani akawa analitumia leo. Kwa hiyo wakati mwingine ukipata nafasi lirushe. Haya, tuendelee. Anasema hivi, turudi kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 5. Anasema hivi, anasema mstari ule tulikuwa kwenye mstari wa 5, kumtolea shetani mtu huyo ili mwili uadhibiwe ili roho yake iokolewe katika siku ya Bwana. Kwa hiyo unaona kwamba hapa ni moja la fundisho linaloonyesha kwamba mtu aliyeokoka hata akitenda dhambi, hii dhambi ilikuwa ndogo ilikuwa kubwa. Huyo mtu siku ya Bwana ataokoka hataokoka? Acha dhambi uokoe, usipoacha dhambi utahukumiwa. Hapana. Usipomwamini Yesu Kristo utahukumiwa.
Huyu mtu alikuwa muamini Yesu Kristo, akakaa kwenye kanisa lisilohubiri kweli, yamkini majaribu akaja, akaanza kutenda madhambi. Sasa Paulo anasema hili kanisa ndio lenye makosa zaidi kwa sababu hata halikuomboleza. Kuna kosa la kanisa, kuna kosa la mtu mmoja mmoja. Lakini ukichunguza kanisa ndio lenye kosa. Na ukiangalia Paulo anashutumu kanisa kuliko mtu. Anasema tuendelee, anasema mlango wa 5 mstari wa 6 anasema hivi, kujisifu kwenu si kuzuri, hamjui kwamba chachu kidogo ulichachua donge zima. Huku nyuma alishasema hawa watu baada ya mtu kuja kutenda matendo mabaya ambayo hata duniani hayapo, baada ya kuomboleza walijisifu. Na tumeona kwamba kujisifu ni kwa namna gani. Sio lazima ajipige kifua anasema kwamba tuna wazinzi ndani ya kanisa, hapana. Kule tu kufumbia macho. Kule tu kuona mtu, siku moja tulikuwa kwenye kanisa fulani, kijana kaenda sijui ndo mwimbishaji, ndo sijui praise and worship leader, sijui baadaye ikaja sijui amefanya uasherati huko, sijui mpaka sijui amepata na vitu vya ajabu ajabu. Jamani tukusanyike mbele twende tukamwombea. Biblia inasema hivi, twende katika Yohana wa kwanza, ule mstari tulikuwa tumeutunza lakini turudie. Yohana wa kwanza, na nitaenda haraka kwa sababu muda sina. Mstari wa 10, mstari mlango wa 5, Yohana wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 16 Biblia inasema hivi. Anasema mtu akimwona, Yohana wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 16, naenda haraka. Mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti ataomba, na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti. Iko dhambi iliyo ya mauti, sisemi ya kwamba ataomba kwa ajili ya hiyo. Kila lisilo la haki ni dhambi, na dhambi iko isiyo ya mauti. Unaona kwamba neno la Mungu limetofautisha. Kuna dhambi za kuombea na dhambi zisizo za kuombea. Sasa huyu ni mtoto wetu, amefanya uasherati, sio amefanya vitu gani, njoo tumuombee. Biblia iko wazi. Biblia inasema huyo mtu mtenge, mtoe kwa shetani ili kusudi mwili wake upigwe. Huyu inaonekana kanisa hili halina upendo. Paulo anasema hilo kanisa lisilofanya hivi ndo kujisifu. Okay. Hawa wanaoleta wana upendo wakaja wakamwombea mbele tena kwenye madhabahu. Na hawa wanaomtenga wakamweka kwa shetani kusudi mwili wake upigwe lakini roho yake iokolewe siku ya mwisho. Wapi wanatenda kibiblia?
Wanaomwachia kwa shetani.
Wanaomtoa nje. Lakini kwa sababu watu wasomi neno la Mungu, wanaenda wanatumia akili za kibinadamu, wanafanya kama wanavyotaka wao. Turudi katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 5 ule tulipokuwa. Wakorintho wa kwanza 5, tumetoka kwenye Yohana wa kwanza 5 vile. Sasa tuko kwenye, tunarudi kwenye Wakorintho wa kwanza. Sema mstari wa 7 anasema basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale mpate kuwa donge jipya kama vile mlivyo hamkutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Basi na tuifanye karamu si kwa chachu ya kale wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika, ndiyo weupe wa moyo na kweli. Unaona anasema kwamba kwa sababu Yesu Kristo amekuja. Anasema Yesu alikuja aziangamize kazi za shetani ambayo ni dhambi. Na kwa sababu amekuja na chachu mpya, na Yesu Kristo anasema huwezi kuweka kwenye chachu mpya katika chachu, kwa maana mfano divai na kwa chachu kwenye viriba vya kale. Anasema sasa kwa sababu tuko katika Pasaka yetu mpya ameshachinjwa na ni Pasaka ambayo ni Yesu Kristo, ndiyo dhabihu, hatuna dhabihu za wanyama tena, hatuna nini, hatuna yale mambo ya zamani. Anasema basi tuende katika moyo, weupe wa moyo. Tuende katika weupe wa moyo. Wewe niwaambieni na tukubaliane kabisa. Kuishinda dhambi sio kazi rahisi. Kuishinda dhambi sio kazi rahisi. Ni kupambana. Kitu rahisi sana ni kimoja tu, ni kuokoka. Sasa wale watu wanaotaka kuambia kwamba kuokoka na kuacha dhambi ni kitu kimoja ndio wanaofanya, na ndio sababu Biblia za Kiswahili sasa hivi na nyingine zinaitwa NIV nyingi tu kutoka King James zinakwambia njia ya wokovu ni ngumu sana. Yaani wanaunganisha kuacha dhambi, kushinda kila dhambi na kuokoka, vitu ambavyo ni vitu tofauti, na makusudi yake ni kuwafanya watu kwanza wasiokoke.
Pili, wahofu kuokoka. Mwisho wakae na shetani wao wahukumiwa pamoja. Lazima tutofautishe. Kuokoka ni kazi rahisi. Muamini Yesu Kristo. Na huyu mtu alikuwa anatenda dhambi, lakini Mungu anasema siku ya mwisho huyu mtu ataokolewa, ila atapigwa. Yamkini ukishamweka huko akatengwa na kanisa, akaacha kusikia mahubiri, ataenda atimize tamaa yake ya uasherati iliyomtoa kanisani, ataenda atajikwaa kwenye ukimwi litamuua. Ndio maana hili neno. Au yamkini atakosa maombi ya pamoja, ya ulinzi wa pamoja, atakwenda kama alikuwa anafanya kazi atafukuzwa. Kama alikuwa na nini atafanywa, lakini akishakuwa kwenye himaya ya shetani yatamkuta. Lakini Biblia inasema huyu mtu siku ya mwisho atafanya nini? Ataokolewa kama kwa vile alikuwa ameokoka. Hakuna kitu unachoweza kukifanya wewe na mimi ukishamwamini Yesu Kristo. Hakuna kitu unaweza kukifanya ama kwa makusudi ama kwa bahati mbaya kufanya utoke tena katika hesabu ya wana wa Mungu waliookolewa. Huwezi. Biblia inasema once saved, ukishaokoka kwa mara moja umeokoka milele. Anasema mimi ninawapa uzima wa milele wala hakuna awezaye kuwaondolea. Twende katika Yohana Injili mlango wa 10 mstari wa 28. Injili ya Yohana. Sasa maneno haya mtu anasema wanahubiri dhambi, hakuna mafundisho ya matumaini. Mimi nakwambia hakuna mafundisho ya matumaini kama ile fundisho unalofundisha. Ninaweza nikasema ninaweza nikatoka hapa nikaua watu 100 hapa. Yaani kwa uovu tu labda nikafanya kitu kibaya, lakini sina uwezo wa kwenda motoni. Hata nikifanya kosa kubwa kiasi gani. Ila sasa nenda kafanye kosa nusu ya kosa la mtu wa duniani uone mapigo utakayopata ya mwilini. Rohoni unaomeokoka, lakini mwilini ni pigo la nguvu. Tutaenda katika Zaburi tukitaka, lakini tutapunguza haya maneno. Tulikuwa tumesema tunaenda kwenye nini? Yohana. Yes, Yohana 10:28. Biblia inasema hivi. Yohana 10:28 na 29 anasema hivi. Anasema hivi. Nami nawapa uzima wa milele. Huu uzima una mwisho wake. Una mwisho wake. Ni uzima wa milele wala hawatapotea kamwe. Kamwe maana yake kuna mwisho baada ya kamwe. Kamwe ni milele. Mungu anarudia anasema inawezekana watu hawataelewa neno maana ya neno kamwe, maana ya neno milele, ngoja niseme ni maana yake ni kamwe. Anaendelea. Wala hakuna mtu atakayewapokonya katika mkono wangu. Hapo hata shetani. Anaendelea mstari wa 10 wa 29 anasema Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba. Anasema hawa watu wameshikwa na mimi, lakini na pia kuna likono jingine la nguvu la Baba yangu. Sasa hapa hatujamshika Mungu ujue. Hatujamshika Mungu, Mungu ndiye aliyetushika. Sasa Karen njoo hapa. Nitoe mfano. Tuchukulie mimi ni binadamu lakini tuchukulie mimi ndo baba ndo Mungu, sawa? Anasema mkono wa baba yake ndio umemshika, si ndio? Sasa kwa mfano huyu mimi ndo nimemshika. Huyu atake kujitoa, hebu fanya kama unataka kujitoa hivi. Yeye yamkini hiyo ndo dhambi kwa mfano inayoweza kumtoa kwa Mungu. Anatenda dhambi kubwa, lakini aliyemshika ana nguvu. Haya vuta sana. Sawa, hawezi katoka. Anasema mkono wa baba yangu ni mkubwa. Nenda kakae. Yaani maana yake ni kwamba tunapoenda kwa Mungu anayetushika ni Mungu sio sisi. Anasema mimi ndiye niliyewachagua sio ninyi mlionichagua. Mko nyumbani kwangu ndiye ninayefunga na kufungua mlango. Sasa huna funguo ya kutoka. Na umeshaingia nyumbani kwa Mungu. Sasa ni mahubiri, ni injili ya matumaini kuliko injili yoyote ile. Lakini hatuko hapa kusifia dhambi. Dhambi tutazikemea kuliko kila mtu. Lakini kwa habari ya wokovu tuliopewa na Mungu, na hata kama ukitoka hapa nikwambieni ukamwamini Yesu Kristo vizuri, muda wa wiki moja, wiki mbili, ukatoka hapa ukaacha kwenda kanisani mpaka miaka 100 baadaye, bado siku utakapotoka katika mwili unaingia mbinguni.
Oh, hawa watu wanaonekana sasa wamefanya wokovu mbinguni, wamepafanya sehemu ya kuchezea. Ndio. Kama Yesu Kristo alikuja akaacha uungu wake, akatemewa mate na makafiri na matakataka ya dunia. Je, si zaidi sana kwamba milango ya mbinguni imefunguliwa kwa kila mtu ayamwamini Yesu Kristo? Lakini Mungu anaonyesha ukali mkubwa sana dhidi ya dhambi. Mungu anachukia dhambi. Na ndiyo sababu mtu aliyeingia katika jina la ameitwa katika jina la Mungu, akitenda dhambi anapigwa zaidi. Anapigwa zaidi. Mfano leo toa, ngoja niurudie. Labda una watoto wako. Una mtoto wako ameungana na watoto wa mtaani sehemu nyingine. Wakaenda wakafanya kitu kibaya huko, labda wakaja usiku. Wakati walikuwa wanacheza baada ya kufika saa 12, watoto lazima wafike nyumbani kabla mapema, kabla ya giza. Watoto na wakubwa na akina mama, tabia ya kuingia nyumbani usiku ni ya kishetani. Okay, mtoto akaja hata akina baba vile vile. Lakini wa kwanza kabisa mtoto, wa pili mama, tatu baba. Je, ni sawa ni Biblia imeeleza vizuri. Lakini turudi kwenye ule mfano. Baadaye wakarudi usiku labda saa 3, walikuwa wameenda kucheza wakapotelea huko. Utachukua fimbo uanze kuwapiga na wale wa majirani zako kwamba tena hao majirani ni wabaya, siwapendi, ngoja niwapige zaidi. Au utamchapa mtoto wako? Unamchapa wako. Ndiyo sababu anasema katika ule mstari ule wa turudi katika Warumi, sio Warumi samahani, Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza tulipokuwa mlango wa 5 anasema hivi, mstari wa 5 twende, anasema mstari wa 9 pale. Anasema hivi: na aliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi. Sije mkachangamana na wazinzi katika makanisa yenu. Mtu anajulikana anafanya uzinzi, mnamwacha. Anasema hapana, mtenge asikae katikati yenu. Anasema sisemi msichanganyikane kabisa na wazinzi wa dunia hii au na wenye kutamani dhambi nyingine, watu wenye tamaa tamaa. Leo hii makanisani watu wanaishi maisha ya tamaa. Akiimba wimbo unaitwa gospel lakini anachoimba ni tamaa. Hey, na mimi Bwana atakuja kunikumbuka. Atanipa majengo, atanipa majitu gani? Hapana. Na hiyo ni wimbo. Kabla hajaimba ule wimbo moyoni kumejaa tamaa kubwa. Anasema sio hao tu au wanyang'anyi. Kosa la kwanza sema wazinzi na waasherati. Akaja watu wenye tamaa, kutamani tamani vile vinavyofundishwa kwenye makanisa. Unasikia yani wewe wame kila fashion inayotoka ya duniani mtu anataka. Ikitoka fashion ya kuchoma nywele zikawa nyekundu na yeye anazichoma. Ikitoka fashion hata misemo. Kulikuwa kuna msemo sijui yani misemo inatoka duniani. Ndo sasa hivi kuna msemo gani huko duniani? Wakati mwingine si mbaya kujua kinachoendelea kusudi tujikinge. Ipo kama yote.
Kama yote.
Na mwingine iko, kuna mwingine ni usikia juzi juzi. Kila sehemu. Sikiliza na ngoja niwaambie. Nini wakati mwingine wala unakutana nayo tu kwenye super. Mambo mengi nini? Mambo mengi muda mchache, si ndio? Mmeshausikia mjasikia? Ndio maneno ya Mkristo. Sio maneno ya kukariri sana haya. Ni sehemu ya kutamani vile. Lakini ikitoka sijui kuna kipindi ikitoka sijui viatu sijui wanafunga kamba zinaenda paka kwenye magoti. Utayari. Hata kiatu ulichokuwa nacho kizuri hakijazeeka. Sasa kesho na kesho kutwa lazima uishi maisha ya rushwa kama unafanya kazi. Kama ni mwanamke mwanaume ataenda ajiuze ili kusudi aweze kukamilisha tamaa za dunia hii, na tamaa za dunia hii haziishi. Anasema ulimwengu unapita na tamaa zake zote, lakini anasemaje katika Yohana wa kwanza, twende pale tujikumbushe Yohana wa kwanza 2:16 anasema hivi. Yohana wa kwanza 2:16 tusikie tamaa za dunia hazina yani lazima anasema mstari wa 17 hivi. Yohana wa kwanza 2:17 anasema hivi. Anasema hivi.
Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu adumu milele. Tamaa za dunia zinapita na haziishi. Ikitoka moja imekuja nyingine. Ile nyingine ikishatoka inafika nyuma inajigeuza inaanza upya. Kuna tamaa. Tamaa hata za yani tamaa za dunia hazina mwisho. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Sulemani, mfalme. Ametembea na Mungu. Mungu akampenda. Mungu akamwambia niambie chochote unachokitaka. Sulemani kwa hekima, lakini tamaa ilipokuja alienda akaoa wanawake 700 wakawa hawamtoshi, akaongeza na masuria 300 walikuwa 1000. Jinga wa ajabu sana, si ndio? Jinga wa ajabu sana. Lakini hatimaye alikufa. Hatumuoni Paulo akiwa katika tamaa za namna hiyo. Lakini alimpendeza Mungu. Hatumuoni Yohana Mbatizaji akiwa katika tamaa. Hatumuoni Petro akiwa katika tamaa za namna hiyo. Lakini hao ndio wanampendeza Mungu na Mungu anawakumbuka. Hata leo hii hata majina ya hayo watu wengi wanaitwa kina Daudi au wanaitwa kina Selemani. Watu wengi wanaitwa kina Selemani.
Ya Daudi.
Cheni uongo bana. Si vizuri kusema uongo ndani ya kanisa. Watu wengi wanaitwa kina Daudi ambao ndo David. David ni jina kwa sababu ni jina linalopendeza Mungu kuliko mwanae, na mwanae alipata kibali kwa Mungu sana kuliko hata Daudi mwanzoni. Lakini Daudi pamoja alikuwa na tamaa, alikuwa na makosa mengi, lakini alimpendeza Mungu kuliko kijana wake. Okay, tutaanza kuelekea kufunga. Kwa hiyo anasema hivi, sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii au wenye kutamani. Dhambi ya pili kutamani, dhambi ya tatu unyang'anyi. Kwa natoa mfano ujambazi. Leo hii kuna watu wanaishi katika unyang'anyi, anamaliza anaenda na ujambazi, wanateka, wanafanya unyang'anyi mwingi katika namna nyingi. Unyang'anyi mwingine ni kutumia mamlaka yako. Kwa mfano, labda mtu ana mamlaka labda kukagua labda mizigo inayosafirishwa. Alafu akaenda akaishikilia siku tatu siku nne ili kusudi alipo apewe rushwa. Huyo ni mnyang'anyi wa kutumia kalamu na kutumia mamlaka. Kuna unyang'anyi wa nguvu, kuna unyang'anyi wa mamlaka. Hivyo vitu vyote. Kwa mfano, walikuja askari kwa Yohana Mbatizaji. Leo hii askari wanafanya unyang'anyi sana tu. Alikuja Yohana Mbatizaji, wakaja askari wakasema, "Bwana, sisi tufanye nini?" Akasema, msimnyang'anye mtu kwa nini? Kwa nguvu vitu vyake. Twende katika Mathayo, unyang'anyi. Kwa hiyo hapa hata tutakapokuwa na watu, kwa mfano ni watu wana cheo kama cha askari, tutakuwa tunaangalia tabia zao. Kama ni mtu mwenye tabia kuwa mnyang'anyi tunamtenga. Hawezi kasali humu. Tutampa. Biblia inasema ukisoma katika wakati tunaitafuta Mathayo. Kuna vidole vingi unaweza kuwa unatafuta Mathayo huko huko na huko, lakini Biblia inasema kanisa la Thiatira lililokuwa limemkubali nabii mke akiitwa Jezebel, akalifundisha na akawafundisha watu kula vyakula vilivyotolewa kwa masanamu, na akawafundisha watu kufanya uasherati ndani ya kanisa kama hili. Anasema nilimpa muda wa kutubu lakini hakutubia matendo yake. Basi kwa jinsi hiyo anasema nitakiondoa, anasema nitaondoa, anasema ataondoa ulinzi wake, yani atamhukumu.
Kinara.
Kinara ndio, asante. Ambacho ilikuwa ni ulinzi, ni vinara, ilikuwa ni malaika wa pale. Anasema lakini alimpa muda. Mungu anatutaka tukifanya makosa au mtu akatokea akafanya makosa au mtu ni mgeni ndani ya kanisa. Labda unaweza ukaja ni mgeni. Hujahubiriwa kitu chochote. Mimi naomba ile kama wewe ni mgeni ndani ya kanisa hili, hujawahi kuhubiriwa mahubiri ya kibiblia. Au yamkini ndio mara ya kwanza, au yamkini umekaa kwenye kanisa lakini Biblia haisomi. Sisi tunasoma sana Biblia kwa kweli. Tunakukaribisha sana. Mungu anatupa muda wa kujisafisha. Mungu anatupa muda wa kujitafakari. Mungu Anasema Yesu alikwenda kala na watoza ushuru na wenye dhambi. Lakini hakutaka waendelee kuwa watoza ushuru na wenye dhambi. Alishamtuma Yohana Mbatizaji akasema kama watoza ushuru wasiibe tena. Tulikuwa tunaitafuta Marko, no. Hata Marko ipo lakini tuitafute kwenye Mathayo 3 pale. Watu tunaitafuta Mathayo, ngoja nimalizie ile hoja. Mathayo 3. Mtu anapokuwa haijui kweli ya Mungu, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba ameijua. Na muda wote Mungu, watu wasiojua, watu wageni katika kweli ya Mungu, Mungu anawapenda, anawapa nafasi ya kuendelea. Kazi yake sasa ni kuendelea. Na mtu mwingine wakati mwingine anaweza akawa hajui udhaifu wake. Anasema ninyi mlio na nguvu katika imani mumlejeze mtu huyo kwa upole, mkijiangalia ninyi wenyewe msianguke katika majaribu. Usije ukasema kwamba tuko tunamfundisha aache uchafu wakati huo unaweza na wewe ukaiga uchafu wake. Kwa sababu uchafu unaambukiza. Anasema wakati unamsafisha ni kama mtu ni kama wale wanyama wanao labda wanaenda kumsaidia. Mimi nilikuwa naangalia siku hizi sipendi sana. Wanaenda kumsaidia labda nyati anapambana na simba. Maana shetani yuko anamshughulikia. Huyo mtu ni Mkristo. Sasa wakati unaenda manyati yale yanapoenda kupigana na yule simba, huwa unakuta yako yana tahadhari asije akaingia kwenye nafasi ya yule nyati mwingine akaanza kuliwa yenyewe. Ndiyo sio? Ndiyo anasema wakati tuko tunawasaidia wengine wasafishike, watakasike, tuwe makini sasa sisi wenyewe vile vitu visije vikaturudia upande wetu. Yohana Mathayo 3 anasema Mathayo 3 anasema mstari ule wa nani amepapata pale? Anasema labda tunaweza kulazimika kuitafuta sehemu nyingine. Anaye akawabatiza katika okay, inapatikana katika Luka. Tunaweza kuipata katika Luka. Twende katika Luka mlango ule wa 3. Luka 3. Tuitafute Luka kwenye Luka 3. Tutakuwa tunakaribia kufunga lakini sio ngumu sana. Luka 3 ndo anaeleza. Na ndio sababu tunahitaji kusoma Injili Biblia yote. Unaweza kukuta kitu fulani Mungu ndio sababu akaleta Injili zote zinaongelea habari za Yesu, zinaongelea habari ya wokovu, lakini sehemu moja inafafanua kuliko nyingine. Ukisoma katika mstari wa 14, ni Luka 3:14. Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msimdhulumu mtu wala kumshtaki kwa uongo, tena mtosheke au mtoshwe na mshahara wenu. Maana yake ni nini? Kudhulumu ni kunyang'anya. Kudhulumu ni kutumia nguvu zozote zile. Unaweza kutumia mabavu, unaweza kutumia mtutu, unaweza kutumia mamlaka kuchukua mali ya mtu mwingine. Kwa hiyo tukasema hivi, kama akiwepo mnyang'anyi, turudi katika Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 5 pale. Ili kusudi tufunge sura hii. Tufunge sura. Uzuri Wakorintho wa kwanza sio sura ndefu, mlango wa 5 huu sio mrefu sana. Kwa hiyo tunaweza tukalinganisha sehemu nyingine. Mstari wa anasema sasa wanyang'anyi tumewaona na wenye kuabudu sanamu. Leo hii kuabudu sanamu ni kufanya nini? Ni kuwa na kitu kilichoumbwa ukakiweka hapa ukakiabudu, ukakipigia magoti, ukakiinamia. Leo hii kuna makanisa yanaabudu sanamu na hakuna sehemu nyingine unaweza kukuta watu wanaabudu sanamu isipokuwa hapo kwenye makanisa. Mimi naambia sehemu ulishawahi kuona mtu anainamia sanamu akaliabudu nje ya hapo tunakosema? Uliwaona barabarani? Hey. Mtu anaenda anasema kuna sanamu la Bikira Maria, anaenda anafanya hivyo. Sema msichangamane na watu wa namna hiyo. Okay, anaweza kama amekuja ni mgeni au ni mtu Ametembea labda akasema ngoja nikasali na watu. Huwezi kusema sisi tunajua huko kwenu mna. Anasema tutaona, anasema ni mtu yule mtakayemtenga ni yule ambaye anaitwa ndugu. Katika Biblia ndugu ni mtu aliyezaliwa na wewe kwa jinsi ya rohoni. Jana tulikuwa tunasoma, sitaenda huko. Tulikuwa tunasoma katika Marko 3. Walikuja mama yake Yesu na ndugu zake wakamwambia ndugu zako wanataka kukuona. Mstari wa 27. Na mwishoni pale. Marko 3. Sitaenda pale. Nilikuwa nimeandika lakini muda haupo. Akawaambia akasema, yani waliokuwa wanamuita ni mama yake, ni kaka zake akina Yakobo na akina Yusufu na dada maumbu zake alikuwa nao wote waliozaliwa wamezaliwa naye. Yeye alikuwa mzaliwa wa kwanza. Hawa walizaliwa kwa jinsi ya mwili, akazaliwa kwa jinsi ya roho. Yesu ni ndugu yetu, alikuwa ndugu yao vile vile kama tulivyo alivyo ndugu yetu. Wakamwambia akasema ndugu zako wako nje. Yeye yuko anahubiri. Akasema kwani ndugu zangu ndugu zangu ni nani? Akanyosha mikono. Sehemu nyingine anasema ndugu zangu ni hawa wanaosikia neno langu na kulitenda. Sasa anasema hivi mstari ule wa 11 anasema baada ya kutaja wale watu wa abudu sanamu, anasema kama ungekuwa ni kujitenga na hao watu, sina maana kwamba mjitenge na wa dunia. Anasema kama ingekuwa ni kujitenga na watu wa dunia hii, ingewalazimu kutoka katika dunia hii kwa sababu ndio wamejaa. Lakini mstari wa 11 anasema lakini mambo yalivyo, na aliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu. Kwenye Biblia, kibiblia tushaona ndugu ni mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo pamoja na wewe, amelikiri jina la Yesu, yamkini mko pamoja katika kanisa. Akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji. Kuna watu wana vinywa vya kutukana. Lazima tuangalie kinywa chetu. Kutukana. Yaani hivi watukanaji mshawasikia wakati mwingine wala hahitaji kuchokozwa. Likitoka tu neno ni tusi. Leo hii ukienda vijiweni, maneno yanayoongelewa katikati ya watu wa vijiweni ni matusi matusi tu. Yanakuwa yanaitwa ni kama matani lakini matusi. Ndiyo sio? Ndiyo. Anasema sasa hayo mambo yasije katikati ya ndugu, katikati ya kanisa. Anasema aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi na mlevi. Mnywaji wa pombe. Lazima pombe iwe mbali kabisa na kanisa. Okay. Siri nyingine ziko kwenye mioyo ya watu. Mtu anaweza kaa anaenda anakunywa huko. Lakini kile kitendo cha kwamba mtu anajulikana, kwa mfano mnakutana naye baa, hapo hapo juu kuna mabaa hapo. Mkamkuta yuko anakaa pale anakunywa, ameshika bia anakunywa anakunywa, alafu Jumapili mkaja mkakaa naye kanisani. Biblia inasema hapana. Ila kama akitoka akaenda kwenye chumba chake akalewa, ambalo ni kosa. Akanywa pombe, ambalo ni kosa, lakini hatuna taarifa. Hiyo hatuwezi tukajua kwa sababu madhambi ya mioyoni mwetu hatuwezi tukajua ni mengi. Lakini yale yanayoonekana kwa macho ya unyang'anyi ya nini ya nini, anasema hayo mwatemu. Kuna watu wengine ni wanyang'anyi lakini wanaenda kanisani wanaleta sadaka nzuri. Anaweza kapotea miezi mitatu akirudi anakuja anatoa sadaka hii imeshiba. Na inajulikana anakuwa ni yuko sehemu ni mtekaji. Watu wanampokea. Pana anasema hao wapeni muda wakatubu, wakishindwa mwatenge, mwatoe kwa shetani. Na hata huyo mtu akishatengwa, anasema mstari wa 12 anasema maana yanihusu nini? Nini kwa hukumu walio nje? Watu wa nje anasema hao wa nje ndio wengi, huwezi kwa hukumu utawamaliza. Anasema ninyi hamwahukumu hao walio ndani. Anasema kazi yenu ni kuhukumu wa ndani. Somo la leo lilikuwa linahusu hukumu. Na si kwa nini sikuligusa lakini ni zito, sitaliongelea. Mungu anatutaka tufanye hukumu ndani ya kanisa. Leo hii ukisikia usihukumu, usije ukahukumiwa. Kwanza ngoja nakukumbusha hiyo ni Mathayo 7 mstari wa kwanza. Niyo mstari sasa hivi dunia inayojua wa kwanza. Usihukumu usije ukahukumiwa. Ndicho wanachohubiri ni uongo. Anasema tusome katika Tusome Mithali. Nilikuwa na mistari mingi. Nasoma mstari mmoja tu wa Mithali tusikie Mungu anachotutaka. Na Mungu hawezi akasema msihukumu alafu kwa akasema mhukumu, atakuwa amejipinga na Mungu hawezi akajipinga. Mithali 21:3 Biblia inasema. Mithali 21:3 anasema hivi. Ni mstari mmoja tu, iko mingi. Somo la kuhukumu nishaligusa lakini nitalisoma tena. Mungu anatutaka kimsingi anasema tuhukumu lakini tusihukumu hukumu ya kinafiki. Yaani ni kama mtu unaambia nenda kakamate wala rushwa wakati wewe ndio mla rushwa namba moja. Hiyo Mungu anasema hapana. Lakini kama mnahubiri utakatifu, mnaishi katika maisha masafi, mna jukumu la kuhukumu wachafu miongoni mwenu ili kusudi waende duniani wakafanane na dunia. Mstari wa 20 mlango wa 21 Mithali mstari wa 3 anasema hivi, mstari wa 3 Mithali 21 anasema kutenda haki na hukumu humpendeza Bwana kuliko kutoa sadaka. Kanisani kipi ni muhimu? Ni kutoa hukumu au ni kutoa sadaka? Makanisani. Lakini Biblia inasema haki na hukumu ndio muhimu kuliko sadaka. Usihukumu. Biblia inasema usihukumu. Leo ndicho walichokalili watu. Mtu akiwa mzinzi mseme huyu ni mzinzi. Huyu mwasherati, huyu mwasherati. Anasema tena mhukumu mtenge. Paulo anasema turudi katika kufunga mlango ule wa tuliokuwa turudi pale katika Wakorinto wa kwanza 5 anasema hivi mstari wa 5 mstari wa 4 anasema katika jina la Bwana wetu Yesu ninyi mkiwa mmekusanyika pamoja na roho yangu pamoja na uwezo wa Bwana wetu Yesu kumtolea mtu. Anasema mstari wa 3 naomba nirudi nyuma. Mstari wa 3 anasema hivi. Anasema kwa maana kweli nisipokuwapo kwa mwili lakini nikiwapo kwa roho mimi mwenyewe nimekwisha kumhukumu yeye aliyetenda jambo hili. Paulo mtu mbaya, hana upendo, hana hukumu. Paulo anasema mimi sipo wala sijamuona lakini kwa jinsi ya rohoni na matendo nayasikia tayari huyu mtu nishamhukumu. Usihukumu mpaka Mungu. Mungu anasema hukumuni. Na sura ya 6 inayokuja nimeacha habari za hukumu kwa sababu itapatikana kwenye sura ya 6. Sura ya 6 inaongelea hukumu tu. Je, Mungu anatutaka tuhukumu hukumu ya namna gani? Kwa ufupi Mungu anataka tuhukumu hukumu ya haki. Anasema ukitaka kumtoa mtu kibanzi, yani ili jicho lako alioni vizuri lina mchanga, hakikisha kwamba huna mchanga kwenye hilo jicho na wewe. Au huna mchanga katika jicho la pili, au huna mchanga hata katika masikio. Inawezekana labda umeguswa na uchafu kwenye ngozi, sio msafi, sio mtakatifu, lakini huna mchanga kiasi kwamba huna uwezo, hauwezi kwa kuzuia kuona. Leo hii mtu anakuambia ninaenda kufanya kitubio, ninamtajia mtu dhambi wakati huyo mtu unayemwambia dhambi zako ana dhambi kuliko wewe. Ndicho Mungu anachokataa hapa. Yaani machoni mwake kuna boriti. Alafu unampelekea vibanzi vyako akusaidie. Sasa hilo boriti litamruhusu kuona. Anasema mtakapotaka kuhukumu, hakikisheni kwamba kama kuna boriti umeshaliondoa wewe mwenyewe. Unapohubiri dhambi ya uzinzi na uasherati, hakikisha kwamba wewe hufanyi uzinzi na uasherati. Ndio maana yake. Unapotuhumu makanisa yenye uzinzi na uasherati, hakikisha kwamba kanisa lako halifanyi hivyo. Nafikiri sura ya leo tunaweza tukaongea tusimalize, lakini tutaishia hapa. Baba, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa kutuhubiri neno lako Mungu. Tunaomba maneno haya yakawe halisi. Mungu, tusiwe kama wale watu waliojenga juu ya mchanga na nyumba yao ikaanguka ilipopigwa na tufani na dhoruba. Mungu, tunaomba tukajenge juu yako Yesu Kristo ambaye wewe ni mwamba, ili kusudi tukawe imara katika majira yote. Baba, tubariki leo, tuhubiri leo, tufundishe leo, tuongoze leo, tuongoze wiki yote hii, tukuze katika kicho, bariki kila mmoja, tupe amani ya mioyo na kutusamee makosa yetu. Mfalme, tunakushukuru katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba kupokea. Amen.